NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tumefanya ukaguzi wa kawaida katika maeneo haya ya Salasala na kubaini kiwanda ambacho kinazalisha mifuko ya plastiki ambayo tayari tulishaipiga marufuku kutumika. Mifuko hii imepigwa marufuku kutokana na kwamba ina madhara kiafya kwa binadamu, lakini ina madhara pia katika mazingira yetu kwa kuwa haiozi, lakini pia inaingia katika mifumo mbalimbali ya kiikolojia, hata katika mito na katika bahari, na pengine hata mifugo inaweza ikala mifuko hii na ikapata madhara. Na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira tumeshafanya kaguzi mbalimbali na kutoa wito kwamba viwanda ambavyo vinavyozalisha mifuko ya plastiki au bidhaa za plastiki ni lazima viwanda hivi vijisajili na baraza ili tuweze kufuatilia uzalishaji wao. Na tangazo hili lilitolewa mwezi wa 4 mwaka huu. Mwezi Aprili mwaka huu tulitoa tangazo kwamba viwanda vyote vinavyozalisha bidhaa za plastiki ni lazima wajisajili ili tuweze kujua wanachokizalisha na kama kinakidhi vigezo. Lakini kiwanda hiki tumekuta kwamba hakikufanya hivyo, na pamoja na hayo kiwanda hiki hakijafanya tathmini ya athari kwa mazingira. Na pia kiwanda hiki kimeendelea kuzalisha mifuko hii ambayo hairuhusiwi katika mazingira yetu. Kwa hiyo kama baraza sisi tutachukua hatua. Hatua ya kwanza ni kukifunga kiwanda hiki kabisa, kuhakikisha kwamba hakuna shughuli itakayoendelea hapa, ili sasa hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo tunawataka wengine ambao pia wanazalisha vifungashio vya aina hii wajue kwamba vifungashio hivi haviruhusiwi kuzalishwa, na pia yeyote atakayekutwa anatumia hapaswi kutumia vifungashio hivi, kutokana na kwamba ipo kanuni ambayo imekataza kabisa matumizi ya mifuko ya plastiki ya namna hii. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakajua kwamba mifuko hii hairuhusiwi, na pale ambapo tunakukamata unaitumia, basi hata wewe unafanya kosa, kwa mujibu wa sheria utapaswa kuchukuliwa hatua. Tuyalinde mazingira yetu, tuhifadhi mazingira yetu kwa kizazi hiki na kwa kizazi kijacho.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.